Katika siku hii tukufu, siku ya Ijumaa, aifanye sala yetu tuliyosali na sala zote tulizozisali na somo tunayofunga, Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye ibada hii tuliyoifanya kuwa makbuli inshallah. Lakini pia tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala pema peponi mama yetu aliyotangulia leo. Ndugu zangu, rehma na amani zimshukie, zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam
Wasemaji waliotangulia wamezungumza habari ya istighfar. Ni hakika mimi nizungumzia hadithi moja kuingia hapo kwamba ili uweze kufanya istighfar, kwanza jitahidi kuwa mwema, jitahidi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa ta'ala.
Yani mpaka uweze kufanya istighfar, wewe unakunywa pombe, wewe unazini, Ramadhani kama hii hufungi, istighfari hauwezi ukaifanya. Tujitahidini kuwa wema, tufanye mambo ya wema ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kukumbuka na kufanya hiyo istighfar. Niseme kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitukumbusha, anasema albirru la yabla, wema hauozi. Yani ufanye wema, wema ambao utakaodumu nao, Mwenyezi Mungu aone, Mtume aone, lakini waumini waone, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akuweke katika watu ambao watakaofanya hiyo istighfar. Kwa hiyo Mtume anasema tufanye wema kwa sababu wema hauozi. Hata leo mchana nilikuwa natazama umati uliojaa kuja kumsindikiza mama yetu, nikaona wallahi ni namna gani mzee wetu mzee Maroda alivyojitahidi kufanya wema na watu wamemuitikia kumuunga mkono kulingana na wema aliowafanyia watu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amdumishe mzee wetu na ukarimu wake, wema wake, lakini pia ni kiongozi wetu wa msikiti katika kata yangu, katika makatibu walio makini, katika makatibu wanaojitahidi kufanya yale ambayo anaelekezwa ni mzee wetu mzee Maroda. Allah Subhanahu wa Ta'ala amdumishe inshallah.
Amin inshallah.
Kwa hiyo albiru la yubla, wema wallahi hauozi. Wa dhambu, na dhambi, la yunsa, haisahauliki. Vyovyote utakavyomuasi Allah, vyovyote utakavyoishi katika dunia, ukimuasi Allah, ukifanya makosa, eti wewe ukajiona ni hodari, wewe ukajifanya ni mwamba. Leo mada zinatoka za kufanya istighfari, alafu ukaziacha istighfari, ukajiona uko sawa sawa. Elewa, wallahi wa billahi, wa dhambu la yunsa, Na dhambi ai al-ithm la yunsa, haisahauliki. Wadayanu la yamut, na mlipaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hafi, yeye Allah yuko hai. Vyovyote utakavyofanya, ukafanya amali salihat, Mwenyezi Mungu atakulipa kulingana na kazi uliyoifanya. Ukifanya mambo ya maasi utalipwa kulingana na maasi unayofanya. Kulingana na mada hii, tuelewe kuwa mlipaji hafi. Tumuombe Allah atudumishe na istighfari insha Allah.
Inshallah.
Anaendelea kusema Mtume sallama, fakun ma shi'ta, fakun ma shi'ta, ay i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, ay i'lam in fa'alta hakadha kama tadinu tudan. Elewa wallahi, uishi utakavyo, fanya utakavyo katika dunia hii, lakini elewa vile unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Yaani haiwezekani wenzako wanafunga, wanafanya istighfari, wewe unasema haiwezekani mimi kufunga sifungi wala istighfari sifanye, lakini peponi nitaenda. Pepo ni ya baba yako hiyo? Yaani ni mfano, hufanyi kazi ya serikali, huna kazi yoyote kukuingizia mshahara, mwisho wa mwezi ukifika unaenda benki, unasimama pale, swali wale nabi, alafu watu wanakuuliza, bana wewe mbona uko kwenye dirisha la benki? Unasema leo si leo siku natoa mshahara, na mimi napokea mshahara hapa. Unafanya kazi gani? Eti mimi sijafanya kazi yoyote, ila nimekuja kupokea. Basi kama wale askari watakukamata na watakuingiza mahala ambapo unastahili kupelekwa. Kwa hiyo kwa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad kwamba ukifanya wema hauozi, lakini ukifanya dhambi haisahauliki. Ukitoka kufanya dhambi ujue dhambi hiyo utalipwa. Ishi utakavyo, na ujue mlipaji ni Allah yupo. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umekuja kwa tamko la shahari Ramadhan, shaharu Ramadhan. Hii shaharu Ramadhan limechukuliwa kwenye neno arramdha. Ramdha ni mchanga wenye moto, ambao ule mchanga ukichukuliwa ukimwagiwa kwenye wadudu, wadudu wote wanakufa. Kwa hiyo maana Ramadhan ramdha, ai bimaana ukifunga mwezi wa Ramadhan, huu mchanga ukaunguze madhambi yako yote uliyofanya mwaka mzima, yale yenye kutaalaki wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila Ramadhani, hija, yani saumu, hija, kutoa zaka, kwenda kuhiji Maka huko, kuna ibada ukizifanya hazifuti. Kuna madhambi yanayotaalaki na mtu, hata ufanyeje mpaka ukamuombe msamaha yule uliyomkosea. Na nitumie fursa hii kusema kama shekhe wa kata katika kata yangu na kama kiongozi wa dini, tunafunga Ramadhani, mashekhe wametuambia tufanye sana istighfari, lakini wakati tunafanya istighfari tufanye research, tujichunguze yale madhambi tuliyoyafanya yanayotaalaki na mtu, yale hayafutiki, tukamuombe msamaha kwanza yule tuliyomkosea. Mfano, wewe ni hodari wa kuzini na wake wa watu, yani dhambi ile ya kuzini na mke wa mtu au dhambi ya deni haifutiki kwa kufunga. Kwa ni kushaurini, tukitoka hapa baada ya maneno haya, kabla hata yaisha haijafika, kamtafute yule uliozini naye mke wake, mwambie shekhe, nimekuja, salamu alaykum wa salam. Shehe bana, mimi nimeshazini na mke wako mara 10.
Allahumma salli wa sallim ala. Kwa hiyo bana, naomba unisamehe. Ni pagumu eh? Swali ala alhabib. Wadayanu la yamutu, mlipaji hafi. Kwa nini hafi? Ipo kiswa katika fadhailul a'mal. Yuko bwana mmoja kazi yake yeye ilikuwa ni mfanyakazi wa kuwavusha watu kwenye mtumbwi, kuwatoa ng'ambo moja kuwapeleka ng'ambo ya pili. Kwenye kile kijiji alimtamani mama mmoja kufanya naye zinaa. Alivyomtamani akamwambia, mama, embu kubali kufanya na mimi zinaa. Akakubali kwamba kubali. Yule mama akakataa, akasema sitaki na siwezi kufanya zinaa na wewe. Basi baada ya muda umepita, yule bwana anamtongoza yule mama, yule mama hataki, yule mama hataki, yule mama hataki. Ikaenda katika hali hiyo, katika hali hiyo. Siku moja yule bwana, imefika saa moja, yule mama akafika kwenye mtumbwi anayevusha, akiwa yule mama ana watoto zake wawili. Wakaingia katika mtumbwi, akautoa nchi kavu ule mtumbwi, akaufikisha katikati ya maji. Akamwambia, we mama, una habari nilikutongoza muda mrefu huko, ukajifanya unamuogopa Mungu, hutaki. Sasa leo ndiko mimi na wewe na watoto zako hawa wawili umumu kwenye mtumbwi humu, nitekelezee sasa, nataka. Yule mama akasema, inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah, siwezi kuzini na wewe. Yule bwana katika mtumbwi wake alikuwa na panga, akalichukua lile panga akamkata shingo mtoto wake mkubwa. Mama akaanza kulia, akamuuliza, na bado nitammaliza na huyu mwingine, nimemuua mwanao mkubwa, nahitaji ufanye tendo la zinaa na mimi. Yule mama akasema, we ua, fanya uwezavyo, lakini siwezi kukubali kuzini na wewe. Akachukua panga mara ya pili akamuua na ule mtoto mdogo wa pili. Watoto wawili wale mama wote wakafa, wakabaki wawili kwenye mtumbwi. Kila akimuua anamtupia ndani ya maji. Wakabaki wawili, yeye mwenye kutaka na mwenye kutakwa. Mwenye kutaka akamwambia, tumebaki wawili, nahitaji. Mama, watoto wawili wameualiwa, mama analia kwa uchungu. Mama akasema, ni bora uniue, lakini siwezi kuzini na wewe. Na huyo mama alikuwa ni mama mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kweli kweli. Yule bwana akaona kwa kuwa mama huyu amekataa na nimeua watoto zake wawili, atakwenda kunisema. Almakanu shahidu, nataka uone, wadayanu la yamutu, katika hadithi yetu, mlipaji hafi. Vyovyote utakavyofanya wewe utalipwa. Hata ujifanye umefanya usiku wa manane, uko chini ya jiwe, uko kwenye kiza cha hali gani, wallahi Mungu atakulipa kulingana na ulivyofanya. Yule bwana akaona na huyu mama ni muue, akachukua panga akamkata na yule mama, akamtupia ndani ya maji, akavuka ng'ambo ya pili, akaenda zake. Ndugu wa mama wanamtafuta. Mwili kawaida unapokuwa umezama ndani ya maji, huwa wakati ule huwa unazama, huwa huelewi moja kwa moja. Wametafuta, wametafuta, wakaona ile miili inaelea ndani ya maji, wakaichukua. Wanamtafuta muuaji, hawamuoni. Wakawazika wale watu watatu, mama na watoto zake wawili. Ashurtiyu, wale askari wamejitahidi kutafuta nani aliyeua, wamepeleleza, wameshindwa. Miaka 30 hajajulikana aliyoua wale watu ni nani. Swali la Nabi, adayanu la yamutu, mlipaji hafi. Jamani, tufanyeni adhkari sawa sawa, tufanyeni mema sawa sawa ndani ya Ramadhani, kwa sababu mlipaji yupo, atatulipa kulingana na tutakavyofanya. Baada ya kufika mwaka wa 30, huyu bwana kuua, yuko katika matembezi, akaona kwa mbele watu wanagombana, alikuta watu wanne. Swali ala alhabib, Hebu angalia kwenye mtumbwi walikuwa watu wanne, yeye na mama mwenye watoto wawili, wanne. Na katika kutembea kwake kwa mbele anaona watu wanne, watatu wanamshambulia kumpiga mtu mmoja. Kama kule mwanzo yeye mmoja aliwashambulia kuwaua watu watatu, hawa watatu wanamshambulia huyu mmoja, akajitahidi akimbie kwenda kumsaidia huyu mmoja anayepigwa. Amemkaribia mmoja katika wale watatu, akachomoa kisu akamchoma yule mmoja kwenye koromeo. Alivyomchoma wale watatu wakapotea wakakimbia. Yeye alivyomwona yule bwana kisu kimeachwa kwenye koromeo, akaona nikamsaidie. Akakimbia akafika, anamkamata kwenye shingo, mkono wake wa kulia akakamata kisu, akachomoa kile kisu. Wakati anachomoa kile kisu, kumbe kile kisu ndio kilikuwa kimeziziba zile damu. Damu zikachirizika zikamdondokea yeye mwili wake mzima. Akadondoka naye chini yule bwana anakoroma. Wakati anadondoka naye chini, wakaja askari ashurti, wale askari wakafika eneo lile, mkono umemkamata kwenye shingo na mkono wa kulia ana kisu, damu zimemwagika. Wanamwambia, ndugu yangu umeua. Yeye anasema sijaua. Watakuelewa kweli wewe? Anasema jamani, walioua wamepita hapo wamekimbia. Wanamwambia hivi, una akili timamu? Wewe ndio una kisu, damu zimekumwagikia, mkono wako bado umemkamata uliomchoma kisu, afu unatuambia sio wewe. Wakamchukua wampeleke kwa kadhi. Kadhi walipomfikisha na kidhibiti, kadhi akamwambia sheria yetu ya dini, aliyoua na yeye auawe. Wadayanu la yamutu, mlipaji hafi, yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Vyovyote utakavyofanya, ukifanya istighfari utalipwa kulingana na istighfari uliyofanya, na ukifanya ya kishenzi utalipwa na ushenzi wako jinsi ulivyo. Kadhi akasema mwekeni ndani, kesho asubuhi mumtoe. Kesho asubuhi kadhi akiwa na maana labda akili yake imeruka kwa kile kitendo, basi kesho akili itakuwa imekaa sawa sawa. Kesho yake imefika, wanamleta pale mbele, kadhi anamuuliza umeua? Yule bwana anasema wallahi mimi sikuua. Kadhi anamwambia wazee wale wa mahakama ya kadhi, hebu muulizeni. Wazee wanamuuliza, bwana unasema hujaua na kisu ulikuwa nacho bwana. Yule bwana akasema ngoja niseme kweli. Hebu sema kweli. Akakoti hadithi akasema, na yakubali maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, albirru la yubla, wema hauozi, wa dhambu ai alithmu la yunsa, haisahauliki, wadayanu la yamut, na mlipaji hafi. Imal fakun ma shi'ta, isi utakavyo, imal ma shi'ta, tenda utakavyo, walakin elewa, kama tadinu tudanu, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Kwa hiyo nakumbuka maneno haya. Wakasema una maana gani kuitoa hadithi hii? Akasema natoa hadithi hii kwa sababu mlipaji hafi, na muapa Mungu niliua ila sio huyu. Wakashtuka. Uliua nani? Akaanza kuhadithia kile kitendo ya miaka 30 iliyopita. Kwa hiyo kadhi akasema kwa kuwa unathibitisha utauawa, ile hadi ya kisheria itakupata, kwa hiyo inabidi na wewe ufanyeje? Uawe. Anasema wallahi maneno ya Mtume hayasemi uongo, na uawa kwa kuua wale watu ila sio huyu. Kwa hiyo atakayefanya jambo lolote, ndugu zangu Waislamu, atalipwa kulingana na alivyotenda. Wa ilahuna kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.